Mna nani huko muda wote na muda saizi wa kwenda kufanya mambo mengine.
Watu wanajiuliza mbona Mzaramo leo anawahi kuondoka?
Hapana. Kuondoka kawaida, kuondoka ikifikia hatua huku ugenini. Ehe, ukifikia hatua unaondoka. Hebu subiri kwanza malizane nao. Umeona?
Tuambie mechi umeionaje kiujumla wake?
Ehe.
Mmepoteza na kama tayari mshaondoshwa kwenye michuano.
Mechi imenani, kocha ametaka. Unapangaje watu ambayo wa kikosi unatakiwa kutafuta na wa kikosi cha kwanza weka pale japo wanne. Unakaa sasa tunawacheka wenzetu wameleta watoto, alafu na wewe unafanya hayo hayo mambo ya kijinga. Kwa hiyo ina maana kocha ndo kaamua na wenziwe kwamba tutoke. Basi nadhani ili kombe hawakulitaka.
Ni kama kikosi hamkutarajia kingeanza hiki ama ni vipi?
Wazanzibar wamewakosea sana. Wazanzibari wametaka kuja hapa kuona timu yao, kuona ball. Kuna watu wametoka Pemba, kuna wengine wametoka wapi mbali mbali, wamelalamika kweli. Kukaa unakuja unaweka kikosi ambacho ukitegemei, basi chukua hata wa kikosi cha kwanza, weka hata wanne watano. Pindi itakapotokea matatizo, basi tia wale wafanye maamuzi. Kwa hiyo hao waliokuwa hao tunaosemaga wanakosa kosa, hawana wanachokifanya, ndo kawaweka leo. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa, wote watajua kwamba tunaposemaga kwamba kikosi chetu cha kwanza ndo bora, basi kinakuwa bora. Kwa hiyo hao walipo madunduka watupu. Kwa hiyo kuna watu kidogo wamejitahidi kujituma, kuna wengine wamecheza chini ya kiwango kabisa. Yani ina maana haifai. Ina maana unakaa unamwangalia mchezaji wa kimataifa kama yule nani wanamuita Shamshama, kifupi fupi, Okwa Shamshama.
Nelson Okwa. Mbona mtachamchama?
Si ndo anafanana ufupi ufupi. Sasa yule mchezaji wa aina gani? Bora aloingia Simba B anafanya vizuri kuliko yule. Kwa hiyo kuna wachezaji naamini wamekuja wakati muafaka, viongozi waamue kwamba huyu na huyu hatufai, basi watu waachie.
Mzaramo, ni kwamba ile Simba ya kikosi kipana sasa hivi imepotea.
Kwenye kikosi chetu cha kwanza tunacho kikosi kipana. Sio kwamba hatuna kikosi kipana, tunacho. Ina maana leo hamna walowekwa. Ina maana tukiuangalia mstari wa mbele wa Simba sasa hivi, ujio wa Saido, lakini kupona kwa Sako na Okra, ina maana wapo. Ina maana mstari wa juu ukiamua kubadilisha, basi anatoka moto anaingia moto. Lakini unaangalia, ndio maana tuna mapungufu katikati. Umeona nyuma, Kennedy leo amecheza vizuri, sio kwamba amecheza vibaya, amecheza vizuri, lakini unakaa baadhi ya wengine wanafanya kama masiala. Ina maana Simba sio ya masiala. Ina maana wale wote wanaoona Simba ya masiala basi watupishe. Ndio muda wa viongozi kusema we na we mkono wa kwaheri, waende zao. Tunamtaka mchezaji anayekuja kupambania Simba, apambanie Simba, Simba tufurahi. Watu wameondoka Wazanzibari wamechukia sana, hawajaiona timu yao live kwa muda mrefu. Ndio maana hata ilivyokuwa inaingia timu walikuwa wanawashangilia kina Saido kina nani na nani, basi at least wangekaa kwenye benchi, shughuli ikiambatana na mvua basi unatia wale wakalete matokeo. Sasa unacheza wachezaji wanajirundika sehemu moja kama wanacheza watoto wadogo bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hivyo. Kwa hiyo wao kocha na wenziwe wametaka kwamba tutoke.
Bwana, safari yako ilikuwa leo, lakini leo timu nayo inaondoshwa. Safari ya kurejea ikoje?
Mimi huku nyumbani nipo na kakangu Jabu Hamisi Engineer. Ukisikia haya namtaja, mwenye sheli yake ya petro, mafuta mazuri kabisa kwa Wazanzibari wote. Wakipita sheli ya petro basi mafuta yao mazuri, ndio niko naye hapa Jabu Hamisi Engineer. Kwa hiyo hakuna baya, nipo kwa kakangu huku, naweza kukaa hata siku 10 8, ligi itakapoanza nitarudi. Kwa hiyo mimi sio huku kwamba timu imetoka ndo nirudi, hapana. Nimekuja kwa kakangu huku, ana baya huyu hapa Jabu Hamisi Engineer.
Kwa hiyo unaweza kusema timu inaondoka, lakini wewe utaendelea kuwepo, utaangalia na
Nitaangalia na ratiba zangu, shughuli zangu, kama naweza kuziposti mbele zikawa za mbele basi nitakaa, lakini nikipata shughuli ambayo inatakiwa nifanye kazi ya pamoja nitarudi kufanya kazi yangu, lakini kama kazi hiyo basi nipo nakuja kula pension kwa kakaangu Jabu Hamisi Engineer.
kwa maumivu haya ambayo mmeyapata kwenye Mapinduzi, sasa vipi kule bara mkirejea? Mbona kama wasiwasi hivi?
Kule hakuna masiala kwa sababu hata huyo kocha hawezi kudiriki kupanga hivi. Hata ucheze leo na Ruvu Shooting hawezi kuweka hao. Ina maana anajua wajibu wake. Na kama unaweka hao matokeo yamekuwa mabaya, na hakika hata saa 2 ya usiku haifiki kama mechi ilikuwa saa 10.
Au ndo yale kwamba Mapinduzi ukikaza kule ukachukua, ukija huku mambo yanakuwa mazito, bora tuwahi kutoka kule, tukija huku tupate muda wa kujiandaa.
Kama akili yao ilikuwa hivyo basi wamewaumiza watu. Maana Wazanzibari wametamani sana kuja kuiona timu yao. Mimi uzuri wanaongea nao wote. Kwa hiyo wamekaa wameisubiria timu kwa hamu, lakini kilichotokea hapo na kuangalia mwanzoni tu wakaona mbona kaa tunafanya masiala, na unajua hii ukipigwa safari Kwa hiyo kilichofanyika ndio hiyo, ndio maana namlaumu kocha, sijui imekuwaje au amepangiwa na viongozi kwamba afanye vile. Kiukweli amewakosea Wazanzibari, pia ametukosea na sie tuliofunga safari kuja kuangalia burudani huku.
Pamoja na mambo mengine, lakini MZARAMO umekuwa miongoni mwa mashabiki ambao mashabiki wenzako wa Simba wanakufuatilia na ukizungumza jambo mambo kama wanapoa hivi na wanakusikiliza. Zungumza jambo sasa, wana Simba nafsi ziwatue, manake na kama wameumia hivi baada ya kuondoshwa mechi ya kwanza tu.
Ndio maana siwi mnafiki kwenye jambo ambalo la watu kukosea, tutaongea wamekosea, lakini kwenye ukweli tutaongea ukweli pia. Kwa hiyo nawasikitikia ndugu zangu waliokuwa Dar es Salaam, naamini wamekaa, walikuwa wanafuatilia hii mechi, wamenyongea. Ndugu ya kakaangu Mao Kigamboni, mzee wa bandari, lakini pia nisimsahau rafiki yangu Unyango Suba moja, yuko rais wa Rorya huko, wote watakuwa wamechukia. Lakini nikimwangalia ndugu yangu Casto Nyangema, Nyangema Transport, naye naamini saizi yuko dhaifu hali. Kwa hiyo nawapa pole, yaliyotokea ndo haya. Basi tujipange, turudi kwenye ligi, tufanye mambo mengine kwenye ligi yetu.
Hapo matumaini gani sasa baada ya kuondoshwa huko?
Vizuri, kikosi chao wanakijua huku tuliokuja, kama wanavyosemaga wenyewe, kikombe hiki cha maji chumvi tumekuja. Lengo langu mimi tofauti linaweza kuwa na wenzangu, mimi langu nilitaka tulichukue, lakini kuna wengine wanasema chanuksi. Kwa hiyo wale ya chanuksi wataona kawaida, lakini ya mie nimelitaka, basi naumia.
Bana, shukrani na kila la heri.
Asante sana.